Zoroni ni mzaliwa wa Nkome. Naona huyu mtoto nilimzaa yuko mzima, alikuwa na ugonjwa wowote. Alipofikisha mwaka 1 na miezi 3 akatokea yani kiupele kikavimba ndani ya jicho. Baada ya hapo jicho likaanza kutoka nje, naona. Nikamleta hapa nani Geita kumpima, wakaniambia mpeleke Bugando. Baba nikamfuata akampeleka moja kwa moja hadi Bugando hospitali. Wakaenda kumpima wakasema jicho limeharibika, inabidi afanyiwe operation. Akawa amefanyiwa operation mwezi wa 4. Wakaambiwa kurudi mwezi wa 6 ndipo anzishwe nini tiba ya mtoto. Kuanzia mwezi wa 6 tumeanza tiba ya mtoto, angalau jamani, hela ikawa imeniishia kuuza kitanda. Yaani hapa nilipo mimi sina mume, unavyoniona hivi niko hivi, kwa sasa hivi niko nyumbani.
Baba wa mtoto yuko wapi?
Baba mtoto ameshafariki.
Ameshafariki. Hali hii imekuwa ikimwathiri vipi mtoto labda?
Yaani huyu mtoto, yani yeye alianza tu kuvimba kama vile upele. Yaani kaliota tu kama ka upele jichoni, hatimaye jicho likaanza kutoka hadi likaning'inia. Unaona? Wakasema nilipomleta hapa wakasema mpeleke wapi? Bugando Mwanza. Tukawa wakawa wamempeleka. Na gongoni kula hali vizuri. Unaona?
Unaomba nini sasa kwa Watanzania?
Naomba msaada kwa Watanzania wanisaidie Watanzania wenzangu.
Naitwa, jina langu ni Hezron Daudi, mkaaji wa kijiji cha Nkome. Mimi hapa nipo hapa kwa sababu nina mjukuu wangu huyu ni mgonjwa wa jicho. Kuanzia mwezi wa 4 akaanza kuugua jicho kama kiupele. Baada ya kuugua jicho hilo, wakampeleka kwenye hospitali za kijiji. Hatimaye wamemtibu. Baada ya kuweza kumtibu, lakini wale wahusika madokta wa sehemu hiyo waliona kwamba hilo jicho linafaa kupeleka kwenye hospitali ya rufaa ambayo ni Geita. Walipo ikabidi tumlete mpaka Geita. Kufika Geita wakaliona jicho, wakaona halifai kutibiwa hapa, lipelekwe Bugando. Tukalipeleka Bugando jicho hilo, mtoto akalipopimwa ikaonekana jicho limeharibika. Hatimaye wakatoa jicho ndani, wakalitoa jicho na ikabidi turudi tena nyumbani, tukapewa mwezi wa kurudi tena Bugando. Baada ya kuenda kurudi Bugando ndio akaendelezwa tena kupewa nini tiba kliniki, lakini ugonjwa wenyewe ulijulikana kwamba ni saratani, yani kansa. Basi tumeendelea kuanza mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 9, hatimaye nguvu zikatuishia. Yaani tumeuza mpaka mabati, tumeuza mpaka vitanda. Baada ya kuona hivyo, kumbe zile siku za kuweza kwamba tutafute njia gani tumuendeleze mtoto kumpeleka kliniki Bugando, basi jicho tena likaanza moja. Hatimaye kwa kweli sikuweza kupata nafasi ya kuweza kwamba nifanyeje, kwa sababu pale kufika Bugando ni pesa, kupimwa ni pesa. Kwa haraka haraka ni 07 42 75 90 na 89. Watanzania wazalendo wa nchi hii, madhehebu yote, ninaomba Watanzania msaada wa kunisaidia katika ugonjwa hili. Hili ni gonjwa ambalo ni hatari.